Siri ya mauti aijuaye ni Mwenyezi Mungu. Janeti, umeondoka wakati wasanii wenzako bado tunakuhitaji. Janeti, hatuamini macho yetu kama leo hauko nasi.
Kuna kitu mimi nafikiria cha kufanya.
Kitu gani?
Basi tutoe.
Eh?
Tutoe tu.
Yaani unaongea kabisa una furaha kabisa tunatoa. Wewe ni mshenzi kumbe. Katika maisha yangu nisha hapa siwezi kutoa mimba.
Nimekuachia shilingi 7,000 asubuhi. Sasa hii mboga gani? Hii si misumari.
Kwa hiyo ulitaka ukute biliani kwa 7,000 yako.
Ucheshi wako na uigizaji wako unatufanya tukumbuke Janeti. Machozi yatumimika wasanii wenzako, tunalia kwa ajili yako Janeti. Mpaka sasa hatuamini kama kweli hauko nasi.
Kwa hiyo wewe unakuja kuongea hapa na kuhusu nini? Yako yanakushinda huko, umekuja huko kuongelea wenzako. Wewe yako huna. Tena mambo ya kuingilia maisha yetu mimi na mume wangu ukome. Ujue tunaishi vipi si wenyewe ndani. Yaani umetoka huko ulipotoka umeacha kazi zako eti ndio umekuja hapa kuniambia maneno hayo. Mimi ninakaa hapa na kusikiza napoteza muda wangu na kuja kuongea mambo yasiyokuhusu. Usinipotezee muda na mambo mengi ya kufanya.
Ni kweli umeondoka na kutuacha, hatutakuona tena kwenye mboni ya macho yetu. Ama kweli Janeti umeondoka. Mwenyezi Mungu akulaze mahali pema peponi.
Mume wangu, naomba nisamehe mume wangu. Mimi ni mkosaji, nimekosa. Nimekosa mume wangu, naomba nisamehe. Nakuahidi sitorudia tena. Na nipo tayari kwa hiyo safari kwenda nawe kokote mume wangu.